Sana na Diamond.
Rizikeni na mlicho nacho, rizika. Mtazame juzi Nasib ameenda Nigeria, Lagos. Habari zimekuja nyingi za kina Diana, za kina nani na nani na nani. Though ndio tabia za kaka zetu, hatuna jinsi, lakini hivyo ndivyo. Na sitaki kuamini kwamba kaondoka pakavu. Ngumu sana.
Hutaki kuamini kama kaondoka pakavu Nigeria.
Mtanisamee, ngumu sana.
Watu wanasema hiyo ndo sababu ya kumwacha dada bwana kwenye ile safari.
Hapana, dada bwana, dada ana kesi zake nyingi sana. Ana kesi zake nyingi sana.
Sababu sio hiyo kwamba watu wanahisi kwamba Diamond alimwacha kwa sababu kule aliona atabanwa banwa, hatakuwa huru kufanya vitu vyake.
Zuchu kumbana Diamond Platnumz ndio kawaida yake. Tuliona hata kwenye sherehe ya Jux ya hapa Bongo walipoalikwa, Diamond alikuwa anabanwa na Zuchu mpaka Diamond mwenyewe kuna wakati kama akawa anamkwepa. Lakini kilichofanya mpaka Zuchu hajapanda ile ndege, kwanza tunaweza kusema ni wivu wa mapenzi uliopelekea mpaka Nasibu akamwambia bwana, ndege yetu imejaa. Imagine.
Serious, akamwambia ndege imejaa?
Ndege, of course aliambiwa ndege imejaa, akaambiwa nafasi hakuna. Mimi sijajua ni malezi au ushamba wangu au nidhamu yangu. Mwanamke ambaye unajiheshimu, kuna wakati achia, sema hii safari ya wanaume, ngoja nimwache mwanaume aende. Ikifika wakati sema hii safari nikiitazama kweli na mimi nafaa kwenda. Na pia mtazame partner wako, ile expression yake, face expression yake ile expression yake inaweza ikakupa majawabu, yakakusaidia usiaibike. Ndio maana leo hii nampenda sana Zuchu, napenda sana nyimbo zake, lakini imagine ameshona magauni 5 alafu Nigeria hajaenda, kashashona hajaenda.
Mpaka sare alisha hata
Na ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia msanii ambaye angeamua kuteke flat nini ta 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 yuko Lagos, lakini imebidi asiende. Na kingine inaonyesha ni hasara ya kujihusisha kwenye mahusiano na bosi wako, haswa mahusiano yasiyo rasmi. Kwa hiyo wanawake, bado mimi sichoki, naendelea kuwaasa na nawaasa kwa sababu nakumbuka kabisa mimi nilianza kazi nikiwa binti mdogo sana. Kwa hiyo sisahau njia nilizopita na zilinikomboa. Na mimi nawakumbusha, usiwe na mahusiano na bosi wako, baki mpaka wakati ule muafaka. Ukipata kijana wako mmoja mkaelewana tena official, tulia naye huyo huyo. Mambo ya kujichanganya changanya yana hasara kubwa. Na ukimzungumzia Zuchu leo, unazungumzia mwanamuziki ambaye yuko hatarini kwenye kazi yake ya muziki kwa kile kinachoendelea kwa sasa. La kwanza, anaweza akaachana na lebo yake iliyomfanya tukamtambua. Pili, akakosa amani ya moyo, akaachana na mwanaume wake. Tatu, akapata hasara ya maisha. Huenda akapata faida, lakini kwa awali lazima aanze kupata hasara. Kwa sababu mpaka kuanza kujijenga upya yeye kama yeye ni gharama na vinginevyo, uvumilivu, nyumba haikaliki, kubwa la maadui. Mama Dangote kila siku anatikisa nyavu. Bwana asikwambie mtu, kuzaa ni jambo jingine. We mtu akuletee masahara kwa mtoto wako utaweza?
Hapana.
Eti bibie we utaweza? Kuzaa ni jambo jingine.
nasikia watu kila saa bwana wenzako waolewa we huo. Ule wimbo
Nasikia
Kila
bwana wanasema pia kuna namna
unahusu.
wewe na wimbo na maneno ya kutisha, wenzako waolewa, mbona wewe uolewi? We sijui huwezi usafi, sijui huwezi. Inatisha. Inatisha sana. Lakini inapotokea wewe huelewani na mama yake, huelewani na dada yake, na yeye yuko mazingira hayo hayo, anaona atatunga nini? Atatunga nini Nasibu? Sasa tunga wimbo
kila anachokiona.
Na kuna
anachokiona.
msamiati unasema uelewani na wakwe.
Kwa hiyo mtihani mkubwa. Naam.
Watu wanasema hivi Kwamba Jux huenda amekasirika Zuchu kutokwenda Nigeria na ndio maana akamuunganishia Diamond na Diana.
Ndio.
Ni kweli?
Urafiki wa Jux na Diamond Platnumz ni urafiki wa kitambo kirefu kidogo, na ni urafiki wa zaidi ya urafiki. Wewe unadhani Simba ni wa kutoka hapa Bongo kwenda kumfuta machozi Jux Lagos? Simba katulia kabisa. Simba anayelipwa bilioni milioni 600. Juzi kati tumeona na kina Davido, lakini ametoka ameenda zake Lagos kumfuta machozi Jux.
Kumfuta macho.
Wewe hujiulizi, wana urafiki wao mwingine, na kwamba Zuchu haja
Urafiki mwingine huu ambao sasa ndio tumekodi ule urafiki wao.
mkiwa wakubwa mtafahamu, lakini wana urafiki wao mzuri tu.
Lakini kwa ujumla ni kwamba Jux na Diamond wana urafiki wao mwingine
Wana urafiki wao mwingine in smart way kabisa.
tofauti na huu tunaouona.
Lakini Damai, mimi kinachonishangaza zaidi, kwa nini Diamond is like hataki kumexpose international Zuchu kama ni mpenzi wake?
Ndio.
Kwa sababu wa Nigeria walivyoona Diamond ipo karibu na Diana, wakamwataki Diana na kumwambia kwamba utamweleza nini Fantana? So means kwamba wao wanaelewa kwamba Fantana ndo mpenzi wa Diamond, lakini hawajui, wanajua Zuchu ni msanii, maybe naweza kusema hivyo. Wewe jamaa unasemaje?
Salamu ziende kwa Zuchu tu, mdogo wangu, mtoto anti yangu. Mapenzi na kazi vitu haviendani. Nimeshamshauri mara nyingi, na kiukweli Nigeria hawamfahamu Zuchu to that extent, wanamfahamu Fantana. Na Zuchu akae atafakari vizuri kuhusu muziki wake. Narudia mpaka nahisi atakuja kujisikia vibaya Zuchu, spendi. Ila naongea kwa mara ya mwisho mwisho, akae vizuri, atafakari kuhusu muziki wake, atafakari kuhusiana na maisha yake, ya familia yake, kwa sababu kuna habari nyingine naambiwa Zuchu sasa hivi anamkataza mama yake Khadija Kopa kupiga show za aina fulani, show za maeneo fulani. Na ukiangalia ni show ambazo zilimsomesha Zuchu, zilimkuza Zuchu, mpaka leo hii amefahamika, ametangazwa na kina Diamond Platnumz. Kwa hiyo angejikita tu kuboresha maisha yake na ndugu zake na mama yake, ujenzi na kadhalika, angekuwa binti mzuri zaidi. Ni binti mzuri, lakini angezidi kuboreka.
Na nyumba inaendeleaje nyumba mpaka sasa hivi?
Sana
Nyumba ilikuwa inajengwa wakati wamegombana. Sasa walivyorudiana sijui kama aliendelea. Tafanya tafiti.
sana urafiki wao.
Mkiwa wakubwa mtafahamu, lakini wana urafiki wao mzuri tu.
Lakini kwa ujumla ni kwamba Jux na Diamond wana urafiki wao mwingine
Wana urafiki wao mwingine in smart way kabisa.
tofauti na huu tunaouona.
Lakini Damai, mimi kinachonishangaza zaidi, kwa nini Diamond is like hataki kumexpose international Zuchu kama ni mpenzi wake?
Ndio.
Kwa sababu wa Nigeria walivyoona Diamond ipo karibu na Diana, wakamwataki Diana na kumwambia kwamba utamweleza nini Fantana? So means kwamba wao wanaelewa kwamba Fantana ndo mpenzi wa Diamond, lakini hawajui, wanajua Zuchu ni msanii, maybe naweza kusema hivyo. Wewe jamaa unasemaje?
Salamu ziende kwa Zuchu tu, mdogo wangu, mtoto anti yangu. Mapenzi na kazi vitu haviendani. Nimeshamshauri mara nyingi, na kiukweli Nigeria hawamfahamu Zuchu to that extent, wanamfahamu Fantana. Na Zuchu akae atafakari vizuri kuhusu muziki wake. Narudia mpaka nahisi atakuja kujisikia vibaya Zuchu, spendi. Ila naongea kwa mara ya mwisho mwisho, akae vizuri, atafakari kuhusu muziki wake, atafakari kuhusiana na maisha yake, ya familia yake, kwa sababu kuna habari nyingine naambiwa Zuchu sasa hivi anamkataza mama yake Khadija Kopa kupiga show za aina fulani, show za maeneo fulani. Na ukiangalia ni show ambazo zilimsomesha Zuchu, zilimkuza Zuchu, mpaka leo hii amefahamika, ametangazwa na kina Diamond Platnumz. Kwa hiyo angejikita tu kuboresha maisha yake na ndugu zake na mama yake, ujenzi na kadhalika, angekuwa binti mzuri zaidi. Ni binti mzuri, lakini angezidi kuboreka.
Na nyumba inaendeleaje nyumba mpaka sasa hivi?
Sana
Nyumba ilikuwa inajengwa wakati wamegombana. Sasa walivyorudiana sijui kama aliendelea. Tafanya tafiti.